Kuomba mchukue yule mtoto umpeleke hospitalini ukampime.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Utampima mkojo, utampima damu, utampima haja kubwa na makohozi, ikibidi mpime na kifua.
Sawa. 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 Sawa, sawa, sawa.
Sawa? Ili ugundue kama kuna nini. Lakini ukikuta hakuna kitu, ndio urudi tena uje uniambie hapa, naweza nikachukua tena hatua nyingine.
Sawa.
Nitamuita yule dada yako na wewe, ili tuje tukae hapa kwa hicho kitu ambacho nikizungumza.
Sawa.
Lakini nikuulize kitu,
Sawa.
una kiasi chochote cha fedha ambazo unaweza ukaenda hospitalini ukaenda ukampima mtoto?
Kwa kweli kaka, nikwambie pesa nimepoteza pesa nyingi sana kumshughulikia ule mtoto ili apone, na yote imeshindikana.
Sawa, mimi ngoja nikusaidia shilingi 10,000, najua itakutosha.
Sawa.
Hivi vyote hivi nilivyovitaja vinne hivi pamoja na kifua, ukienda ukampima vyote vitagharimu shilingi 5,000.
Ndio. Sawa. Sawa, sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Alafu hiyo shilingi 5,000 utafanya safari ya kwenda na kurudi.
Sawa, sawa.
Lakini ukifika pale Igoma pale kuna Msoa Pharmacy.
Ndio. Sawa.
Wale pale wanapima vizuri mno.
Unasema naitwa?
Msoa Pharmacy.
Ah, sawa, sawa.
Sawa eh? Uende tu hata yani ukikosa kosa waulize tu madereva bodaboda pale.
Sawa. Sawa.
Watakuonyesha pharmacy yenyewe ni hii hapa. Sawa eh?
Sawa.
Ngoja sasa nikusaidie hiyo hela. Ili uende bwana ndugu yangu. Hii hapa.
Asante kaka. Asante sana.
Sawa. Sasa una simu?
Simu nayo. Simu nayo, simu nayo.
Unayo eh? Ikijitokeza jambo lolote kule nipigie simu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Nitajua mimi jinsi ya kukusaidia.
Sawa. Nyumba niwahi sasa kumpeleka hospitali.
Sawa bwana.
Ila kaka, mimi nakwambia hii dunia ina majaribu. Hii dunia.
Jaribu tena.
Kama hayo mambo. Kugi. Wewe Kugi. Yaani hizo dharau umeanza lini? Mimi naita mara tatu kabisa. Hebu njoo hapa. Sasa kama unavyofahamu, kaka yako mwili unachemka, yani ukimshika humo joto, yani humo kila kitu anachemka. Sawa. Sasa chukua hii pesa, kanunue dawa.
Sasa baba, duka la madawa tena kufanyeje?
Wewe mwambie yule duka la hospitali pale kwamba hivi ule mgonjwa anajisikia mwili unachemka, sawa?
Baba, bora tumchukue tumpeleke hospitali.
Hospitali wewe ndio utakiwa uende, mimi nimeshazeeka, nyinyi ndio tunawategemea.
Baba, mimi siwezi kwa kweli, siwezi.
Utaenda, utaelewa, utaenda. Mbona mnaendaga huko mnazurura wapi na wapi alafu sawa.
Sasa utanunuaje dawa mtoto ujue anaumwa nini?
Hivyo wewe ndio ulonizaa au mimi?
Ah, mimi siendi.
Sijui juisi leo atainywa maana. Silvia,
Mama.
juisi hapa, hebu kunywa kidogo. Hebu kunywa kidogo mwanangu.
Hapana mama.
Silvia. Silvia, mbona unanikwaza? Jamani. Silvia. Sasa utaishije?
Mama.
Hebu nipe hiyo simu niongee naye. Nakwambia nipe simu niongee naye. Mtafute.
Hebu subiri, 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 subiri basi, subiri nakupigia. Nani? Halo.
Rutonja.
Shikamoo mama.
Mimi sitaki salamu zako. Nataka unipe jibu moja. Huyu mwanangu umemfanyaje?
Shida nini mama?
Mwanangu siku tatu kavu hali. Shida ni wewe, niambie. Umeenda huko kurudi urudi, mwanangu anapatwa shida. Ninachohitaji ni uzima wa mwanangu.
Sasa mama, Kama mimi nikisafiri mtu anaacha kula, tutafanya kazi kweli mamangu?
Upokei simu. Akituma message ujibu. Ajui hicho ni nini sasa?
Nitakuja mama.
Lini nachokwambia uje, uzima wa mwanangu nautaka. Nahitaji uzima wa mwanangu. Eh? Urudi. Kata. Chukua.
Mi nadhani sasa mgonjwa wetu yuko tayari kuondoka, maana naona afya yake sasa hivi iko vizuri, au vipi? Bado unajisikiaje?
Dokta, kwa kweli nashukuru Mungu.
Sawa.
Hali yangu inaendelea vizuri tofauti na ambavyo nilivyoletwa siku ile.
Kweli naona hapa uko vizuri sana. Mi nadhani tu kwamba mzidi kuzingatia afya. Sasa tunajisahau, tunakuja tunakurupuka, mambo yameshakuwa mabaya. Kwa hiyo mimi nataka tu niwashauri mzingatie sana, kwa sababu malaria ni ugonjwa mbaya sana, ndio ugonjwa unaoongoza sasa hivi kuua, ila watu wanaichukulia kawaida. Mimi nadhani kwamba sasa muende tu nyumbani, lakini mzingatie vitu vifuatavyo. Cha kwanza, takiwa mkae katika hali ya usafi, kwa sababu mbu anapenda sana kuzaliana sehemu ambayo kuna majani mengi. Kwa hiyo mjitahidi sana kupalilia maeneo ya nyumbani, lakini pia mtumie chandarua. Kwa hiyo unapojisikia mwili huko tofauti, usijichukulie maamuzi kwenda kununua madawa na mavidonge sehemu mbalimbali, ikiwemo maduka ambayo hayapo kisheria, kwa sababu kuna pia maduka ambayo hayapo kisheria. Kwa hiyo unajitahidi sana unaenda kwenye maduka ambayo yapo kisheria, unaenda unapewa ushauri, lakini cha kwanza ni kupima. Unapima, unajua afya yako kwamba naumwa nini. Unaweza kuwa unaumwa ugonjwa mwingine, wewe ukaenda ukanunua dawa ya malaria, lakini kumbe humu malaria. Sasa mimi ni washauri tu kwamba mgonjwa wetu sasa hivi yuko vizuri na mnaweza mkaondoka na mkaendelea na kama ulivyoandikiwa. Nadhani kuna vidonge hapa umeandikiwa kuendelea kutumia. Kwa hiyo usisahau uendelee kutumia vizuri, unywe maji kwa wingi. Mimi nadhani afya yako itarudi katika hali yake ya kawaida.
Sawa dokta, sisi tumekuelewa, tutazingatia yote uliyoyasema na tunashukuru sana kwa ushauri wako mzuri. Namuona kakaangu kweli kapona.
Tunatoa huduma nzuri.
Ni kweli. Tunashukuru dokta.
Sawa.
Sawa dokta, sisi tunashukuru.
Haina shida. Chochote ambacho kitakuwa tofauti mnaweza mkanitafuta pia.
Haya sawa.
Sawa dokta, shukrani.
Haina shida.
Karibu sana mama. Jisikie uko nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante, nashukuru mama.
Huku ndo tunakoishi.
Ndio.
Ndo hivyo.
Sawa.
Nyumbani wazima lakini umewacha.
Wazima kabisa, wajambo wote.
Sawa. Kina Machilo.
Wote wajambo.
Karibu.
Wamewasalimia kweli kweli.
Kina anko.
Kwa mzuzu mzima wote na Masanja. Wote hawajambo. Unajua walikuja kuomba samahani.
Wewe?
Walikuja na mjomba wako Masanja, kaja kuniomba samahani. Kumbe yule mtoto alikuwa hajarogwa wala nini, ilikuwa ni malaria.
Mimi nilijua hilo. Nilijua yale atakuwa ni malaria.
Lakini ilikuwaje mama mpaka ikafikia hatua mjomba akaanza kukutuhumu wewe ni mshirikina?
Unajua nini? Walikwenda kwa waganga ndio akatabiriwa hivyo. Hawakwenda hospitali kwanza.
Kwa hiyo kumbe mganga ndo alichonganisha. Lakini ni vizuri kwa kuwa wamekuja kuomba msamaha mama.
Lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu hata hivyo nimewasamehe pia. Sina matatizo nao.
Sawa sawa.
Yaani nimewasamehe mimi mweupe.
Na ni vizuri mama, ni vizuri umekuja kama nilivyokuambia kule kwamba na safari ya kuelekea kule Dar es Salaam. Na hapa nilitaka uje ili uje upaone, kwa maana na huu mjengo nimeununua pia.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri ukajua mali ya mtoto wako.
Nyumba ya kwako hii? Aise.
Mama, tunafanya kazi, unajua hawa hawa mbu ndo wanatuletea faida.
Mama. Ah, umefanya vizuri baba.
Huko ndo kutapeliwa. Sasa kama ananitapeli mimi na mimi ndo mzee wa kijiji hiki. Huyu dogo ataelewa. Yaani ananitapeli mimi. Huu ndio mwisho, nitakomesha kabisa huu utapeli wa uganga uganga. Anijui. Yaani anafanya hizo nisubiri sasa ataelewa mimi nina. Afadhali nimekuona.
Mgonjwa amepona?
Habari ya mgonjwa kapona au hakupona, wewe achana nayo. Yaani hivyo unavyoniona imetokea kwako, nimefika pale sikuona kitu chochote. Mimi ninachotaka pesa yangu. Haiwezekani wewe unitapeli mimi hadi kufikia hatua mimi nakosana na ndugu zangu kwa utapeli wako wa uganga uganga. Mimi hapa ninachokitaka pesa zangu.
Mzee, mimi ulikuja sawa, nikakukagua vizuri mgonjwa wako vizuri. Mimi nadhani mgonjwa wako amepona mpaka sasa hivi. Unapambana nimekutapeli. Sikuelewi.
Nakwambia hivi, mimi nataka pesa yangu.
Mzee, mimi sina pesa, mimi sijakutapeli.
Unatoa utoi?
Ah, mimi sitoi pesa mzee.
Nakuuliza, unatoa utoi?
Sitoi pesa mzee. Lakini
Elewa tu. Subiri, wewe unajidai mjanja. Unajidai mjanja. Ndio utajua mimi mwarobaini dawa kwa wote utapona tu. Wewe poa, wewe usubiria uone. Nakwambia mimi nitakukamata tu. Wewe subiri sasa.
Hey. Wewe, furaha hiyo vipi? Eh?
Nini mama?
Hebu niambie, furaha hiyo vipi?
Eh?
Hebu niambie.
Mama ni nini jamani? La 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 la.
Hebu niambie furaha hiyo vipi? Hebu niambie.
Mama, la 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 la.
Eh.
Mama.
Hebu niambie.
Mama, ile simu yako ile mwenzako uliopiga bibi imezaa matunda.
Eh. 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 Kwa hiyo
Imezaa matunda vipi uniulizi?
hebu niambie. Eh?
Mkweo anarudi.
Hey!
La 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 la.
Asante Mungu. Anakuja.
Anakuja ndio.
Eh.
Yupo njiani nakwambia, baada ya masaa haya airport.
Na wewe.
Yupo hapa mama.
Lakini mimi nilikuwa tayari nimeshaandaa safari.
Hey.
Eh.
Bi mkubwa tena. Mama, uisifu safari wewe?
Eh.
Mama wa safari, kumekucha.
Nikirudi nitamkuta. Pia nifuate begi langu ndani.
Mama, kwani ndo leo leo sasa?
Eh.
Jamani, nitafanyaje sasa? Ndo bi mkubwa wangu, lakini nina furaha zangu. Atajua yeye. La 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 la. Ah, mama ndo muda huu kabisa. Kwa hiyo kumbe mwenzetu uko ushajiandaa.
Nishajiandaa. Twende usindikize naondoka.
Jamani.
Eh.
Haya, nitakusindikiza. Shasema we nani tena mimi mpaka nibishe basi.
Haya, mimi naondoka.
Mama. Lakini kweli mama, kweli kabisa umegoma kumsubiri mkweo.
Nitarudi, nikirudi nitamkuta. Eh?
Mama basi. Lakini si ni leo leo mama.
Huko nakokwenda kuna jambo muhimu.
Eh?
We acha.
Kwa ndo unaondoka bibi.
Ndo naondoka. Na hizi tiles zinateleza hizi.
Sasa bi mkubwa ndo kwako tena hapo.
Miguu yenyewe tumeiweka boni.
Haya.
Haya, bye.
Takumisi.
Karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Meshaki
Meshaki. Meshaki nani?
Joel
Miaka?
26
Address?
0764 19 46, no, 16.
Okay. Bwana Meshaki, sasa itabidi uende chumba cha maabara.
Ndio. Okay.
Kiko pale ukitoka tu.
Okay, kwa huku kwenye kona hapa.
Ndio. Wakupime, wakishamaliza unarudi kwangu. Sawa? Urudi hapa.
Okay, sawa.
Sawa?
Haya, sawa.
Haya.
Asante.
Haya.
Natoa majibu kwa Meshack Joel.
Sawa.
Malaria, umepima choo, umepima mkojo, nakupa majibu.
Sawa.
Awali ya yote, labda nikwambie kitu, si kila homa kwamba ni malaria.
Ni kweli.
UTI ni malaria, malaria ya damu ni malaria, typhoid pia ni malaria.
Ndio.
Sema zinakuwa zinatofautiana mazingira zinapopatikana, na changamoto nyingine inayotokea ni pale kwenye sehemu ya kupata vile vitu. Mfano hapa una malaria wanne, choo ina amiba pamoja na ascaris. Mara nyingi hawa, labda nikwambie kitu Meshaki, wanatokana na mazingira machafu ya maji, aidha mazingira ya vyakula yanakuwa hayako vizuri. Lakini pia cha kukushauri hapa ni swala zima la kusema kwamba uchemshe maji ili kuepuka yote hayo ambayo yanapatikana kwenye swala la minyoo hiyo ya amiba. Na kingine, una UTI, jitahidi kuwa unakunywa maji kwa wingi. Hata maji pia ni dawa mojawapo. Unapokuwa unakojoa mara kwa mara, yanaweza yakakusaidia kutoa wale UTI. Kwa hiyo hapa Meshaki, utajitahidi kunywa maji kwa wingi kulingana na UTI ulizonazo, lakini pia kitu kingine, maji ya kunywa uchemshe ili kuepukana na hali ya minyoo hiyo uliyokutwa nayo amiba pamoja na ascaris. Ni vitu ambavyo ni common sana ambavyo vinaweza vikapatikana kwa sababu ya mazingira hayo, na kuna dalili zifuatazo unaweza ukazipata endapo utakuwa na minyoo ya amiba. Kuna muda utakosa appetite ya chakula, kuna muda utasikia tumbo kujaa, kuna muda unaweza ukapata choo ambayo ina kamasi. Zote hizo ni dalili za minyoo ya amiba.
Asante sana daktari. Asante. Nashukuru.
Okay, kwa pole.
Asante.
Yangu. Mwanza napachukia.
Kwa nini?
Wewe ndio umenifanya mimi napachukia Mwanza.
Kwa nini unaichukia Mwanza?
Ujue mume wangu ulivyokuwa Mwanza ulikuwa unanichanganya. Simu upokei, meseji ujibu, yani mambo tafarani.
Kwa hiyo wewe Yaani akili yako inakutuma. Nilipokuwa Mwanza kuna vitu vibaya nilikuwa navifanya.
Alafu kitu kingine, mume wangu napenda kuchukua masela. Unajua mama, sikuwa nakupigia simu. Nina siku hizi
Tatu.
sijala kitu chochote. Chochote unachokijua wewe.
Asema nini? Wewe kuna mdekea mama, wewe kuna deka.
Lakini yote na yote mume wangu. Unajua kwa nini nimekuleta hapa?
Sijui.
Hujajua. Nimekuleta hapa kwa sababu moja au mbili. Kwa sababu marehemu babu yangu kizaa mama, yaani alikuwa anapenda sana kupanda miti, alikuwa akinihimiza sana kupanda miti. Yaani ni mtu ambaye hata nilikuwa tukienda kijijini anaanza kuongea, vueni na viatu kanyageni chini. Mmezoea kukanyaga taili hizi, mmezoea kukanyaga hivyo. Babu alikuwa akiongea sana. Na swala zima la kusema hali ya hewa, nimekuleta huku mume wangu ili upate hewa ambayo ni nzuri, hewa OG.
Original.
Achana na zile ambazo tunakutana nazo wapi? Kule mtaani.
Lakini mimi nafurahi miti inanawiri vizuri, naona mpaka imenizidi urefu.
Okay.
Vile vile naona umefanya na palizi kabisa.
Ndio.